بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن السرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان في كتاب الحج باب التمتع. Huu ni mlango wa tamattu. Tamattu katika lugha ya Kiarabu ni kufanya kile kitu ambacho kina starehe ndani yake. Ndio tamatta, tamatta fulanun bihayatihi, amestarehe kwa maisha yake, kwa uhai wake. Lakini katika sheria inakuwa na maana tofauti tofauti. Miongoni mwa maana za mut'a at-tamattu au al-mut'a katika sheria ikitajwa haina maana moja, bali hata ile mali anayopewa mwanamke baada ya kuachwa, ambao Waswahili pia huita kitokea nyumba, inaitwa mut'a. Tamatti'uhun, wapeni mut'a. Au an-nikahu al-muaqqat, ndoa ya muda ambayo ilikuwepo katika Uislamu kisha ikafutwa kama yalivyofutwa mambo mengine, basi pia nayo huitwa mut'a. Na pia kuna moja katika aina tatu za utekelezaji wa ibada ya hija, kuna aina moja inaitwa at-tamattu au kufanya mut'a, nayo ndio hii tutakayosoma leo. Ni mtu kutekeleza ibada ya hija na umra. Kwanza ananuia umra katika miezi ya haji, akaitekeleza umra ile akamaliza, kisha akasubiri ikifika tarehe 8 akahirimia haji. Ataambiwa huyu amefanya tamattu. Na hili ndilo linalozungumziwa hapa, kwa sababu aina tatu zinazotajwa katika vitabu vya ilmu, wengine wasema aina nne, lakini aina tatu ambazo zinatajwa kuna qiran, kuna ifrad na kuna tamattu. Kwa hiyo sisi tunaizungumza leo katika mlango huu babu tamattu, ni hiyo aina ya mtu kuhirimia umra katika miezi ya haji, kisha akamaliza ibada hiyo akafungukana nayo, kisha akahirimia haji katika mwaka ule ule. Inaambiwa kwamba huyu amefanya tamattu au mut'a. Sasa hadithi zilizokuja hapa, anasema an Abi Jamrata Nasr ibn Imran ad-Dubai rahimahullahu ta'ala, imepokewa kutoka kwa Abu Jamra Nasr ibn Imran ad-Dubai rahimahullahu ta'ala قال, amesema Abu Jamra, sa'altu ibn Abbas radiyallahu anhu 'anil mut'ah, nilimuuliza Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu kuhusu mut'a, mut'a hiyo ya haji. Sasa faamarani biha, akaniamrisha kuifanya hiyo mut'a. Faamarani biha, akaniamrisha kuifanya hiyo mut'a. Wasaltuhu anil hadi, na nikamuuliza kuhusiana na kuchinja mnyama. Faqal, akasema fiha jazurun, kuna ndani yake ngamia, au baqaratun, au ng'ombe, au shatun, au mbuzi, au shirkun fi dami, au kushirikiana katika mnyama, au shirkun fi dami, au kushirikiana katika mnyama. Kwa maana kwamba alifanya Mnyama ambaye Allah tabaraka wa taala amemwajibisha kwa mtu mwenye kufanya tamattu ni kama alivyosema, faman tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi. Ndio nakusudiwa hilo, yule atakayefanya tamattu kwa umra, fanya tamattu kwa umra mpaka ukafika wakati wa haji, basi anatakiwa kile kilichokuwa chepesi katika mnyama. Kwa hiyo alimuuliza kuhusu mut'a, faamarani biha, akaniamrisha kuhusu hiyo mut'a. Tunaona kuna hadithi nyingine pia inaonyesha kwamba mut'a ilikuwepo. Unzilat ayatul mut'ati fi kitabillahi, takuja hapo mbele, iliteremshwa aya mut'a katika kitabu cha Allah. Fafa'alnaha, tukaifanya, ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia akiwemo Mayunga na wenzake wakataja hadithi hii kwamba ni ushahidi wa ndoa ya muta. Wenyewe sasa muta haram ipo. Ibn Abbas, Ibn Amran ibn Hussein anasema imeteremshwa aya muta katika kitabu cha Allah na sisi tumeifanya. Angalia Bukhari, angalia Muslim, akutajia. Na wewe kusoma hujui hadithi, hujui chochote, hujui muta maana yake nini. Unaona kwamba ni muta hii ya kuoa wanawake kwa siku mbili au siku tatu kisha ukawaacha, ndio maana yake. Itakuja mbele huko mbele. Na hapa nimemuuliza Ibn Abbas kuhusu muta, akatuamrisha sisi kuifanya, fa amarani biha. Waona Ibn Abbas mwenyewe kuamrisha muta. Haya, qala, amesema wakana nasan karihuha, walikuwa watu wameichukia. Fanimtu, nikalala mimi. Faraaitu fil manami, nikaota usingizini, kaanna insana yunadi, kana kwamba mtu analingana au anaita akisema hajjun mabrurun, hija yenye kutakata. Hajjun mabrurun, hija yenye kutakata. Wa mut'atun mutaqabbala, na muta yenye kukubaliwa. Hajjun mabrurun, hija yenye kutakata. Wa mut'atun mutaqabbala, na muta yenye kukubaliwa. Kwa hajjun mabrur, yenye kutakata kwa maana yenye kuwafikiana na sheria, na mut'atun mutaqabbala, na muta yenye kukubaliwa, yani yenye kuridhiwa mbele za Allah. Anasema faataitu Ibn Abbas, Abu Jamra anasema nikamwendea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, fahaddathtuhu, nikamueleza yeye, nikamuelezea ile ndoto yangu. Faqala Allahu akbar, sunnatu Abil Qasim sallallahu alayhi wasallam. Sema Allahu akbar, hiyo ndiyo sunna ya Abul Qasim, mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, tamatta'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwada'i bil umrati ila alhajj. Amesema amefanya muta, amefanya tamattu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa kwa umra, kisha matendo ya hija, bil umrati, kwa umra, ila alhaji, kisha matendo ya hija. Wa ahda, na akatoa mnyama. Fasaqa ma'ahu alhadiya min Dhil Hulaifa, akamkokota pamoja na yeye mnyama mpaka kutokea Dhul Hulaifa. Wa fasaqa ma'ahu alhadiya, akamkokota pamoja naye mnyama min Dhul Hulaifa, kutokea Dhul Hulaifa, kwenye miqati ya Dhul Hulaifa. Wabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faahalla bil umra, na akaanza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akahirimia umra. Thumma ahalla bil hajj, kisha akahirimia haji. Fatamatta'a an-nasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wakafanya tamattu'i watu pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam bil umrati ila al-hajj, kwa kufanya umra kisha matendo ya haji. Fakana minan nas, kulikuwa katika watu man ahda, alitoa mnyama. Fasaqa alhadiya min Dhul Hulaifa, akamkokota mnyama kutokea Dhul Hulaifa. Wa minhum man lam yuhdi, na kuna katika wao yule ambaye hakutoa mnyama. Falamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Makkah, Wakati alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, qala linnas, alisema kuwaambia watu, man kana minkum ahda, aliyekuwa miongoni mwenu nyinyi ametoa mnyama, fa innahu la yahillu min shay'in haruma minhu, hakika haitakuwa halali kwake yeye kitu chochote kilichokuwa haramu kwake. Man kana minkum ahda, yule aliyekuwa katika nyinyi ametoa mnyama, fa innahu, hakika yeye, la yahillu min shay'in, hakitakuwa halali kitu chochote, haruma minhu, kilichokuwa haramu kwake, hatta yaqdiya hajjahu, mpaka amalize haji yake, kwa sababu amefanya qiran. Mtu alifanya qirani ni yule ambaye amehirimia haji na umra akiwa na mnyama wake. Kwa yule ambaye amefanya hivyo, akimaliza umra haitakuwa halali kwake yeye yale mambo ambayo yalikuwa yameharamishwa, ataendelea kubakia katika ihram mpaka atakapomaliza haji. Waman lam yakun minkum ahda, na yule ambaye hakuwa miongoni mwenu nyinyi ametoa mnyama, faliyatuf bilbait, basi afanye tawafu katika Alkaaba, wa bisafa wal marwa, na afanye sa'i Safa na Marwa, waliyuqassir, na apunguze nywele, waliyuhlil, na afungukane na ihram. Thumma liyuhilla bilhaji waliyuhdi, kisha ahirimie haji na atoe mnyama. Hiyo itakuwa amefanya tamattu. Sasa hapa pametaja aina mbili za wenye kufanya ibada hii, qiran na tamattu. Yule ambaye amekuja na mnyama wake tayari akahirimia hija na umra, basi atafanya ibada ya umra au atatekeleza ibada ya haji pamoja na umra, na hatafungukana na ihramu mpaka hija ishi. Na yule ambaye akuja na mnyama, basi atafanya umra kwanza, atamaliza, atafungukana na ihram. Vile vilivyoharamishwa kwa sababu ya ihramu vitakuwa halali kwake. Ikafika masiku ya kuhirimia hija, atahirimia hija, atatekeleza ibada ya hija, lakini atalazimika kuchinja. Faman tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi, basi yule ambaye amefanya tamattu kwa kutekeleza umra kisha matendo ya hija, basi ni yule aliyekuwa mwepesi katika mnyama. Pale paulizwa Ibn Abbas nini maana hadi, akasema ni jazurun au baqaratun au shatun. Faman lam yajid hadiya, na yule ambaye hakupata mnyama, faliyasum thalathata ayamin fil haji, basi na afunge siku tatu katika hija, wa sab'atan, na afunge siku saba, idha rajaa ila ahlihi, atakaporudi kwa watu wake. Lakini dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjidi alharam, atakuwa na hilo. Fatafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina qadima Makkah, akafanywa tawafu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakati alipofika Makka. Wastalama ar-rukna awwala shay'in, na akaigusa ar-rukn, yani anakusudia Hajar al-Aswad mwanzo wa jambo. Thumma khabba, kisha akaenda matiti, thalatha atwafin min as-sab'i, katika mizunguko mitatu katika ile saba. Khabba, al-khabab ay ramala fi thalathati al-ashwat al-awwal. Wa masha arba'atan, na akatembea katika mizunguko minne. Wa rakaa, na akarukuu, yani akaswali. Hina qadha tawafahu bilbait, wakati alipomaliza tawafu yake katika Alkaaba, inda almaqam, kwenye maqamu Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kwa akaswali rakaa mbili pale katika maqamu Ibrahim. Thumma sallama fansarafa faata as-Safa, kisha akatoa salamu akaondoka kuelekea akaendea Safa, akaenda katika Jabal Safa. Fatafa bis-Safa wal Marwati sab'ata atwaf, akaenda Safa na Marwa mara saba au mizunguko saba. Thumma lam yahlil min shay'in haruma minhu, kisha hakikuwa halali kitu chochote kilichokuwa haramu kwake, hatta qada hajjahu, Mpaka akaimaliza hija yake, kwa sababu Mtume alifanya qirani. Wa nahara hadiyahu yawma an-nahri, na akamchinja mnyama wake siku ya kuchinja. Wa afadha, na akafanya afadha fatafa bilbaiti, wa afadha fatafa bilbaiti, kisha akamiminika akaitufu alkaaba na akateremka kwenda Makka, kwa sababu thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha miminikeni, teremkeni huko walipomiminika watu, nendeni huko katika Kaaba. Thumma halla min kulli shay'in haruma minhu, kisha kikawa halali kila kitu kilichokuwa haramu kwake. Wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na wakafanya mfano alivyofanya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Man ahda fasaqa alhadiya min annas, yule aliyetoa mnyama na akamkokota mnyama katika watu, yani fa'ili wa fa'ala ni man, ismu mausuli man ahda. Wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akafanya mfano alivyofanya mtume wa Allah. Wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahda, akafanya mfano alivyofanya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yule aliyetoa mnyama. Fasaqa alhadiya, akamkokota mnyama minan nasi, katika watu. An Hafsata zauji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Ummul Mu'minin Hafsa bint Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anha. Alizaliwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume kwa miaka 5. Kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapewa utume, alizaliwa Hafsa kwa miaka 5 nyuma, na akafanya hijra pamoja na mumewe, akafa mwaka wa 3 Hijiria baada ya vita vya Uhud. Alijeruhiwa katika vita vya Uhud mume wake akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummul Mu'minina Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anha. Sasa anasema an Hafsata zawji an-nabii sallallahu alayhi wasallam annaha qalat, imepokewa kutoka kwa Hafsa radhiyallahu anha mke wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amesema, ya Rasulullah, ma sha'nu an-nasi hallu min al-umrah, ewe mtume wa Allah, ni lipi jambo la watu wamefungukana na umra, walam tahilla anta min umratik, na hukufungukana wewe na umra yako. Faqala inni labbattu ra'si wa qallattu hadi, hakika mimi nimekigandisha kichwa changu na nimemfunga kibwe mnyama wangu. Fala ahillu hatta anhara, haitakuwa halali kwangu mimi mpaka nimchinje. Asema inni labbattu ra'si, hakika mimi nimekigandisha kichwa changu, kwa maana nimetia kama utomvu kwenye kichwa ili nywele zikapukutika, kwa nimezigandisha nywele zangu. Wa qallattu hadi, na nimemfunga kibwe mnyama wangu, kuvishwa kile kilada katika shingo kama alama juu yake. Fala ahillu hatta anhara, sitafungukana na ihramu mpaka nimchinje au mpaka nichinje. An Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qala unzilat ayatul mut'ati fi kitabillahi, iliteremshwa aya ya mut'a katika kitabu cha Allah. Fafa'alnaha ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tukaifanya hiyo mut'a pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallama. Walam yanzil Qur'anun bihurmatiha, na haikushuka Qur'ani kuiharamisha. Walam yanha anha, na wala hakuikataza mtume sallallahu alayhi wasallam hatta mat, mpaka akafa. Faqala rajulun bira'yihi ma shaa, akasema mtu mmoja kwa rai yake kile alichokitaka. Qala al-Bukhari yuqalu innahu Umar, amesema al-Bukhari inasemekana kwamba mtu huyo ni Umar. Rajulun min ar-rijal, amesema kwa rai yake, inasemekana kwamba ni Umar radiyallahu ta'ala anhu. Qala al-Bukhari yuqalu innahu Umar. ولمسلم أنا مسلم رواية نزلت آية المتعة يعني متعة الحج، مترمك آية متعة يعني متعة حج، وأمرنا بها Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na ametuamrisha sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hiyo mut'a. Thumma lam tanzil ayatun tansakhu ayata mut'ati alhaji, kisha haikuteremka aya yoyote iliyoifuta aya mut'a ya haji. Walam yanha anha, na wala hakuikataza mtume sallallahu alayhi wasallam hatta mat, mpaka akafa. Walahuma bima'nahu, na wana wao wawili Bukhari na Muslim kwa maana yake. Hadithi kama hiyo kwa maana yake. Kwa hiyo ndio pale tuliposema kwamba wale wasiojua ndio wanao tatizo katika mambo kama haya. Ar-Rafidh wanang'ang'ania hadithi hii. Mayunga ameandika kwenye kitabu chake Muta ndio sahihi, katika ushahidi wake ataja hadithi hii kwamba muta ilikuwepo. Hadithi yasema kwamba unzilat ayatul mut'ati fi kitabillahi fafa'alnaha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanawadanganya wasiojua kama wewe kusoma na muta iko hadithi kwa Bukhari. Muta gani? Ile ya kuoa wanawake kwa muda. Hadithi yazungumzia masala ya mut'at alhajj na sio muta ya kuoa wanawake. Tumesema katika sheria mut'a tutlaq ala ma'an, kutalikiwa kwa maana nyingi tofauti tofauti. Miongoni mwa hiyo ni mut'atul hajj. Ama ile mut'atun nisa ni mansukhatun bilisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye alihalalisha, aliiweka katika sheria, na yeye ndiye aliifuta. Ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ndiye akatoa amri ya kufutwa kwake. Na hakuna aya kwenye kitabu cha Allah inayozungumzia mut'atun nisa. Hakuna aya katika Qur'ani inayozungumzia mut'atun nisa. Aya iliyokuwepo katika Qur'ani ni mut'atul haji. Aya iliyokuwepo katika Qur'ani ni muta kwa maana kitokea nyumba kuwapa wanawake. Ama nikahul mut'a hiyo haiko. Aya 24 katika surati An-Nisa tuliwahi kuifafanua katika baadhi ya darasa zetu kwa muda mrefu na maelezo marefu kabisa ambayo hayakunjuki sasa hivi. Haya, babu tumemaliza mlango wa tamattu. Babu lahadi, huu ni mlango wa wanyama. An Aisha radhiyallahu anha qalat, nipokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, fataltu qalaida hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, nilivisokota vibwe vya mnyama au vya wanyama wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa tumeeleza maana ya qalaid, sio? Nasema ni jamu qilada, nayo ni ile ma yataallaqu bil unuq, ni ile inayotundikwa katika shingo. Ikiwa mwanadamu aitwa kidani, walikuwa wanatundika katika shingo za wanyama vipande vya viatu, wa adhani alqirab alamatan alayhi, masikio ya viriba hali ya kuwa ni alama. Kwa hiyo asema mimi nilikuwa nikisokota vile vibwe vya wanyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ash'araha wa qalladaha, kisha akavitia alama na akawavika. Au qalladtuha, au niliwavisha. Thumma ba'atha biha ila albayt, kisha akawapeleka katika nyumba tukufu ya Makka. Wa aqama bil Madina, na akafanya ukazi katika mji wa Madina. Fama haruma alayhi shay'un kana lahu hilla, hakikuwa haramu juu yake kitu chochote kilichokuwa halali. Baada ya kufanya vile akawa amewapeleka wale wanyama, yani wale wanyama wake, bwana, haya fulani na fulani, nyinyi wapelekeni hawa wanyama. Yeye akabaki Madina kwanza. Kwa hiyo kupeleka wanyama kama hivyo hakuharamishi kitu katika mahdhurat al-ihram. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat ahda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marratan ghanama. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema alipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja wanyama, alipeleka ghanam, alipeleka mbuzi. Alghanam ni mbuzi na kondoo ndio aliwapeleka, kwa sababu ghanam ni ismu jinsi lidhani wal ma'az. Kwa hiyo inafaa kupeleka mbuzi na kondoo kwa ajili ya ibada huko Makka.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنه. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja akimkokota ngamia, akimuendesha, akimkokota ngamia, akimpeleka yani. Qala arkabha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mpande. Qala innaha badana, akamwambia huyu ni mnyama aliyotolewa zawadi, aliyotolewa kwa ajili ya ibada. Mnyama huyu, ngamia huyu nimemtoa kwa ajili ya ibada. Mtume akamwambia mpande. Qala arkabha, akamwambia mpande. Faraaituhu rakibaha yusayiru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikamuona yeye ni mwenye kumpanda yeye ngamia. Faraaituhu, nikamuona yeye huyo mtu, rakibaha, ni mwenye kumpanda huyo ngamia. Yusairu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, anaelekea upande wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi lafdhin qala fi thaniya au thalitha, na katika tamko jingine alisema katika mara ya pili au mara ya tatu, irkabha, mpande. Wailak, kuangamia ni kwako. Wailak kuna maana mbili, ima kuangamia ni kwako au ole wako. Wailak, kuangamia ni kwako. Waihak, na kuonea huruma. Waihak, na kuonea huruma. Kwa alisema imma wailak, ole wako, au alimwambia waihak. Waihak maana yake na kuonea huruma, na zote zimenasibishwa bifili mahdhuf taqdir alzamta wailak au waihak. Ni al-ighrab al-fi'li. Nasema waihaka tarahuman alayhi wa tawajjuan lahu, na wailak inakuwa daa alayhi, lakini ilikuwa sio imekusudiwa dua, inapita tu katika maneno ya Waarabu. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه, aliniamrisha mimi mtume sallallahu alaihi wasallam kusimamia ngamia wake, wa an atasaddaqa bilahmiha, na kutoa sadaka nyama yake. Ngamia wake si ngamia mmoja, kwa ngamia wengi Mtume sallallahu alaihi wasallam amechinja. Kwa hiyo alimwamrisha Ali bin Abi Talib awasimamie ngamia hao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutoa sadaka nyama zake. Ilikuwa ni 100 ba'ir, ngamia 100 alichinja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilahmiha, kutoa sadaka nyama yake, wa juludiha, na ngozi yake, wa ajillatiha, na matandiko yake, wa ajillatiha, na matandiko yake. Wa alla u'tiya aljazzara minha shay'a, na kutompa mchinjaji kitu chochote. Wa alla u'tiya aljazzara, na kutompa mchinjaji minha, katika ngamia hao, shay'an, kitu chochote. Waqala nahnu nutihi min indina, akasema sisi tutampa kutoka kwetu, tutafuta kitu chochote tutampa, lakini tusimpe katika wanyama hao kitu chochote. Wa an Ziyad bin Jubair rahimahullahu ta'ala qala, imepokewa kutoka kwa Ziyad bin Jubair radhiyallahu anhu amesema, raaitu ibn Umar radhiyallahu anhuma ata ala rajulin, nimemuona Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amemwendea mtu mmoja, qad anakha badanatahu, amempigisha magoti ngamia wake, yanharuha, anamchinja. Abdullah ibn Umar alimwendea mtu mmoja amempigisha magoti yule ngamia anamchinja. Faqal, akamwambia, ib'athha qiyaman muqayyada, mchinje hali ya kuwa ni mwenye kusimama, hali ya kuwa ni mwenye kufungwa. Ib'athha, mchinje, qiyaman, hali ya kuwa ni mwenye kusimama, muqayyadatan, hali ya kuwa ni mwenye kufungwa, kufungwa mguu ule wa kushoto. Fanya hivyo. Sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hiyo ni sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hiyo ni sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngamia hachinjwi akiwa amelazwa au amepigishwa magoti, anasimamishwa vile vile, anasimama hapo hapo anachinjwa, kwa sababu yeye hutobolewa kwenye kitovu cha shingo yake, hutobolewa hapa, Ndio maana inaitwa nahar, utobolewa kwenye nahari, kwenye kitovu. Huwezi kumchinja shingo ya ngamia, huwezi kuikata, haikatiki kirahisi. Kwa hiyo utobolewa sehemu moja tu pap, basi kisu kinatoka khalas, kinaingia kisu kwa urahisi kabisa. Ngamia hachinjwi kama anavyochinjwa mbuzi na kondoo na wengineo, hutobolewa katika kitovu chake, na watu wenyewe wana utaalamu wa kufanya hivyo akiwa amefungwa mguu mmoja. Kwa hiyo amwambia ib'atha qiyaman, mchinje hali ya kuwa ni mwenye kusimama, muqayyadatan, hali ya kuwa ni mwenye kufungwa. Sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi, pia kwa nasbu ya sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukisema kwa rafi itakuwa ni khabari ya mubtada mahdhuf, yani hadhihi sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nasbi itakuwa bifili mahdhuf, ay ittabi'i sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fuata sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na imekuja kwa njia zote mbili, sunnata Muhammadin na sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni sheria ya Muhammad. Babul ghusl lilmuhrim, huu ni mlango wa kuoga kwa mwenye kuhirimia. An Abdullah ibn Hunain an Abdullah ibn Abbas wal Miswar ibn Makhrama, kwamba Abdullah ibn, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Hunain kwamba Abdullah ibn Abbas na al-Miswar ibn Makhrama ikhtalafa bil abwa'i, walikhtalifiana huko Abwa. Hawa watu wawili walikhtalifiana, Abdullah ibn Abbas amekhtalifiana Miswara. Abdullah bin Hunain maula bin Abbas radhiyallahu anhuma anasema faqala Ibn Abbas yaghsilu al-muhrimu ra'sahu, akasema Ibn Abbas ataosha mwenye kuhirimia kichwa chake. Mtu aliyehirimia akitaka kuoga ataosha kichwa. Waqala al-Miswar, na akasema al-Miswar bin Makhrama ibn Nawfal al-Qurashi akasema la yaghsilu al-muhrimu ra'sahu, mwenye kuhirimia hataosha mwenye kuhirimia kichwa chake. Mtu aliyehirimia hataosha kichwa. Qal, anasema Abdullah ibn Hunain, fa arsalani, akanituma mimi, fa arsalani Ibn Abbas radiyallahu anhuma ila Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, akanituma mimi Abdullah ibn Abbas kwenda kwa Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhum. Fawajadtuhu yaghtasilu baina al-qarnayn, nikamkuta yeye anaoga baina ya nguzo mbili. Wa huwa yastatiru bithawbin, na hali ya kuwa yeye anajistiri kwa nguo. Katika baadhi ya nusakh, wa huwa yastatiru ala thawbin, na hali ya kuwa yeye anajistiri kwa nguo. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faqala man hadha, akauliza ni nani huyu? Qultu ana Abdullah ibn Hunain arsalani ilayka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yas'aluka, akamwambia mimi ni Abdullah ibn Hunain, amenituma kwako Ibn Abbas anakuuliza kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghsilu rasahu wa huwa muhrim, vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiosha kichwa chake na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuhirimia. Fawadaa Abu Ayyub yadahu ala thawb, akaweka Abu Ayyub mkono wake juu ya nguo, ile nguo alijistiri. Fatataahu hatta bada li ra'suhu, akainamisha mpaka kikadhihiri kwangu mimi kichwa chake. Thumma qala liinsanin yasubbu alayhi alma, kisha akamwambia yule mtu ambaye alikuwa anamwagia yeye juu yake maji, usbub, mimina maji. Fasabba alayhi ala ra'sihi, akayamimina juu ya kichwa chake. Thumma harraka rasahu biyadihi, kisha akakisugua kichwa chake kwa mikono yake. Thumma harraka rasahu biyadaihi, kisha akakisugua kichwa chake kwa mikono yake. Faaqbala bihima wa adbara, akaipeleka mbele hiyo mikono yake miwili, kisha akaileta nyuma. Thumma qala hakadha raaituhu yaf'alu, kisha akasema kama hivi nimemuona, raaituhu sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, nimemuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anafanya. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, faqala al-Miswar ibn Abbas, akasema Miswar ibn Makhrama Az-Zuhri radhiyallahu anhu kumwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, La umarika abada, sitabishana na wewe milele. La umarika, sitabishana na wewe abadan. Walqarnani alamudani alladhani yushaddu fihima alkhashaba allati tu'allaqu 'alayha albakra. Iko hiyo. Akasema alamudan alqarnani maana yake ni nguzo mbili ambazo yushaddu fihima alkhashaba, ambao hukazwa kwa nguzo mbili hizo ubao, allati tu'allaqu 'alayha albakra. Tutakuja kuambia mara nyingine inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.